Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Manchester United ni kama mgonjwa aliyeko chumba maalumu cha matibabu ICU akipumulia mashine. Hajui mtu anayeingia kumtazama, hajui mtu anayetoka, anahitaji dua. Kocha wake Erik ten Hag anaendelea kuwaibia muda matajiri wa Manchester United. Chini yake timu imeendelea kuwa timu ya kawaida kila uchwao. United ilijifia kitambo tu tangu Sir Alex Ferguson alivyoondoka. Hapo kati wamekuja makocha mbalimbali, wameshindwa kuisimamisha timu. Ilitazamiwa Ten Hag aje kuitoa kule chini airudishe juu, na kila mmoja akitarajia kuona alichokiona kule Ajax Amsterdam, lakini imekuwa tofauti. Badala yake United imepoteza sifa ya kuitwa timu kubwa katika mikono yake. Wahafidhina United wanamtazama mwekezaji wao Glazer Family kama ndiyo chanzo cha anguko lao katika zama hizi ambazo majirani zao Arsenal wamekuwa timu imara zaidi kuliko wao. Tangu juzi kuna vikao vya siri vya kumjadili Ten Hag vinaendelea kufanywa na mabosi wa United pale Old Trafford. Hatujui vikao vitakuja na jibu gani, lakini jibu linalosubiriwa na wahafidhina wa United ni kuona wanaachana naye haraka na kutafuta kocha mwingine katika muda huu ambao ligi iko mapumziko kupisha ratiba ya timu za taifa. Kuna muda hujui Ten Hag anashindwa wapi. Alivyokuwa kocha wa Ajax Amsterdam ya kwa Uholanzi, aliisuka na kuifanya kuwa timu ya kuogopwa na kila kigogo Ulaya ambaye hakutamani timu yake kukutana kabisa na Ajax. Lakini ndani ya United maisha yamekuwa tofauti. Amekuwa kocha wa kawaida, anafanya usajili wa gharama kubwa, lakini bado hujamlipa. Mbaya zaidi, vijana wanaogombana nao wanaenda kumsuta sehemu nyingine. Jadon Sancho ni mfano wa karibu. Sancho ana changamoto zake na Ten Hag. Msimu uliopita alipelekwa kwa mkopo Borussia Dortmund akafanya vyema. Msimu huu yuko na Chelsea nako anafanya vyema. Hili ni tukio lingine linalowafanya wahafidhina wa United kumshangaa kocha wao. Ten Hag anatembelea katika uzi mwembamba. Msimu huu amejaribu kumuongeza na Ruud van Nistelrooy katika benchi lake, lakini bado mambo yameonekana kuwa magumu. Ruud van ni Mholanzi mwenzake, lakini pia ni legendary wa United. Uwepo wa Ruud van katika benchi lake una maana kubwa wa kutaka kuwawin mashabiki, lakini bado jahazi limeonekana kwenda mrama. Wachezaji waandamizi wa United wameshasema sana kuhusu mwenendo wa timu. Siku hizi wamechagua kukaza ukimya. Hawa ndio wale walioiunda vijana wa Fergie ya mwaka 93, ambapo nao rafiki yao Ole Gunnar Solskjaer alipewa timu, lakini hakuna cha maana alichokifanya. Solskjaer ni miongoni mwa vijana wa Fergie pamoja na wachezaji wengine. Hawana nguvu kubwa ya ushawishi ndani ya timu, lakini katika nyakati hizi nao ni kama wamekuwa wageni. Glazer Family imewaweka mbali wachezaji hao. Sijui mwisho wa kikao kinachomjadili Ten Hag utakavyokuwa, lakini sioni Ten Hag akitoboa. Presha ya kutimuliwa imeshakuwa kubwa kwake. Mbaya zaidi, na mabosi wa United tayari nao wameshaingia katika presha. Njia rahisi ya kuishusha presha iliyoko ni kuachana naye. Natabiri mwisho wa Ten Hag na United utakuwa hivyo. Sioni United ikienda kubadilika chini yake. Ameshindwa kuibadili United, itambadili yeye. Makala hii imeandikwa na Abdullah Mkeyenge Mkunga na kusomwa na mimi Justa Julius. Tufuatilie PMTV kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukiandika PMTVTZ, lakini vile vile nenda kabashiri kupitia PMBet kwa sababu gari zinatoka kila baada ya wiki 5 kupitia promotion ya Super Sport. Website ni www.pmbet.co.tz.